Yesu. Watu wote ambao wanamkataa Mungu, sikiliza, ni kama mawe ambayo yanahitaji kugongwa, maana anayeibeba neno, ikiwa ni nabii ambaye anabeba neno, ikiwa ni mtume ambaye anabeba neno, ikiwa ni evangelist ambaye anabeba neno, ikiwa ni mwalimu wa neno anabeba neno, ama mfuasi yeyote wa Yesu anabeba neno. Sikiliza,
Ndani yake anabeba nyundo. Kwa hivyo ukicross, wewe ni jiwe la kugongwa. Au nielewe vizuri?
Ukicross mtume, wewe ni kama jiwe la kugongwa na nyundo, maana ndani yake amebeba nyundo. Mpigie Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Labayande sakata. Now listen carefully. Haijalishi nitakugonga mara ngapi. Naweza nikagonga mara ya kwanza nikose kukupasua, nigonge mara ya pili nikose kukupasua, lakini mara ya mwisho nitakumaliza tu, maana ninabeba nyundo katika kwenye ulimi wangu. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, you don't have to walk in fear. Haupaswi kutembea na woga, maana ndani yako ninapokupatia neno, ninakupatia nyundo uweke kwenye ulimi wako. So whenever you talk, now listen, nini unagonga mtu, unagonga mtu ambaye anakataa neno. Unagonga, maandiko inasema kitabu cha Isaya, listen, na chochote kinawezanishwa na giza, iwe ni mapepo au wachawi. Maandiko inasema na kila pepo itaitanishwa na shetani itakuwa ni kama jiwe, ikipatana na Mkristo lazima ipatane pa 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 makatabayana. Hiyo haielewi vizuri. Now listen carefully. Anytime, now listen carefully. Wakati wowote unaomba, sikiliza, ni nyundo unainua unagonga. Ndio maana shetani hatakaji ukiomba, maana utawapasua pasua tu. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, kijana ambaye amezuiliwa kuomba ni shetani anakamataka nyundo, anakuambia usiachilie nyundo tafadhali. Wadabababakosna makata rebakatahanganosa. Now listen carefully, ikiwa akikataa, ikiwa Morris atazuiliwa na shetani kuomba, shetani anakujanga lala, anashika nyundo anakuambia
Usiwagonge, usiwagonge.
Lakini ukiponyoka makateskata, na ukiponyoka ni kugonga kugonga. Yeyote anapenda kwa maombi na anashika nyundo. Ukiona kijana ambaye anaomba mama, yani anaweweka pa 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 pa, na ile ya mwisho pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, yeyote ni kizuizi, yeyote anazuia neno la Mungu. Sikiliza, tunaweza kufanya maombi Sunday akose kupasuka, tufanye Monday akose kupasuka, lakini iko mara ya mwisho tutapasua tu, maana ushindi wake hauko. Pigia Yesu makofi mazuri.
Ushaiona zile jiwe zinagongwa zinakataa,
zinakataa, lakini baadaye zinalipuliwa papa ya kamera. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, nina wakati unaomba you are dangerous. Ukiona mtu ambaye anapenda maombi, ati umemwona Monday akisema ninaachilia sasa nyundo. Hakuna wakati nilikuwa naomba very violently nikiwa kijana wa South hapo, nilikuwa naomba very violently, watu wakanisikia kwa dirisha la kanisa, wanasikia nikisema nyundo, ninaachilia nyundo, watu wakaona mimi ni kama fundi, na mimi sio fundi, mimi ni fundi wa angani. Mimi ni fundi wa angani. Wale wote ni rebellious, they are in better now. Afadhali wakubali Yesu, maana tunachobeba ni nyundo, na hii nyundo inaweza ikawaumiza. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ukisoma Biblia, maandiko anasema na siku moja Elijah akakimbizwa tu na mwanamke ambaye anaitwa Jezebel, akamtia wasiwasi. Maandiko nasema na Elijah akakimbia papa akapotelea mjini, lakini alipogundua.